Vitabu vya kiada vya darasa la tano vimeanza kusambazwa nchini leo baada ya uzinduzi wa zoezi hilo kufanyika kitaifa katika mkoa wa Geita ambao umepokea nakala za vitabu 166,737 vya masomo mbalimbali, ambapo inatarajiwa kitabu kimoja kitatumika kwa wanafunzi watatu. Esther Sumira ameshuhudia uzinduzi huo.
Uzinduzi wa usambazaji wa vitabu vya kiada darasa la tano kitaifa umefanyika mkoani Geita na kuongozwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa niaba ya Waziri mwenye dhamana Profesa Joyce Ndalichako.
Mabadiliko ya mtaala yanakwenda kwa kuphase out. Kuna wale walioanza na mtaala ule wa zamani watamaliza na mtaala wa zamani. Kwa hiyo sasa hivi wanafunzi wetu walio darasa la sita na wale wa darasa la saba bado wataendelea na mtaala uliokuwepo. Hawa walioingia sasa hivi, wanaoingia sasa hivi darasa la tano ndio wanaokuja na mtaala mpya. Kwa hiyo darasa la kwanza litakaloanza na mpaka hawa watakaoanza darasa la tano mwezi wa kwanza ndio wanaokuwa na mtaala mpya.
Vitabu vya darasa la nne, taasisi ilifanya ufuatiliaji wa matumizi ya vitabu na tuligundua kuwa katika baadhi ya shule vitabu vilikuwa vimefungiwa makabatini, na tulipouliza walimu walituambia kwamba wanaogopa vitabu vitachakaa.
Vitabu hivi vitumike. Swala sio vitabu kufika shuleni. Wanafunzi wapewe fursa ya kutumia vitabu kujifunza.
Baadhi ya walimu wamesema pamoja na kuwepo kwa vitabu vingi kwa sasa, pia wameiomba serikali nguvu kubwa ielekeze kwenye maktaba za kusomea.
Hizo maktaba zikipatikana itakuwa ni fursa sahihi pia hivi vitabu kuvitumia kwa uzuri zaidi.
Baada ya uzinduzi huo, zoezi la usambazaji vitabu hivyo litaendelea katika mikoa ya Kigoma, Kilimanjaro, Arusha na Mwanza, na lengo la serikali ifikapo katikati ya mwezi wa kwanza mwakani zoezi hilo liwe limeshakamilika nchi nzima. Esther Sumira, Azam News.